Tunaye si mwingine ni Mufti wa Tanzania, alikuwa na haya ya kuzungumza.
Waislamu, kwanza kabisa ningependa niwasalimu kwa maamkizi mema yenye ubora ndani yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nilitaka nimtume kijana wangu Mufti wa Dar es Salaam, lakini nikaona mazazi haya yasinipite, si ndivyo ndugu zangu? Nikaona mazazi yao yasinipite katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo Waislamu wanavyotakiwa. Umma wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam unahimiza kupendana, na sio kupendana bali kuchukia yale yote yaliyokuwa mabaya. Haturidhishwi tunapomuona Muislamu anafanya yale mambo ya ajabu ajabu. Tunaposema alislamu nadhif fatanadhaf, basi usafi upo aina nyingi, si ndio ndugu zangu? Sheikh Suleiman, nakosea? Sheikh Uthman, hivi ndivyo tunavyotakiwa kuwa katika Uislamu. Kwa hiyo leo tutakuwa pamoja. Nilikuwa niongozane na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikamwambia leo kidogo lazima nihudhurie hapa, na walilahi alhamdu, msikiti ni mpya, wapo viongozi mbalimbali, kama watasikia basi waendelee kutoa michango yao tuweze kumaliza sehemu hizo. Au mnasema Waislamu tumswalie Mtume. Asanteni sana.
Sinatosha? Tukiwa tunaendelea katika mazazi ya kuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulipata kumsikia si mwingine ni aliyekuwa mbunge wa Kawe, mama yetu, dada yetu Halima Mdee. Katika mazazi haya alizungumzia nini? Tumsikilize.
Kwanza niwashukuru na mimi niseme tu kwamba assalamu alaikum. Leo nimefurahi kufika maeneo haya. Niwashukuru sana viongozi wangu wa dini, nimeona Sheikh wangu Suleiman Othman na wengine wengi, lakini la kwangu ni moja tu, ni kuweza kutunza amani ya Tanzania. Mimi nilipokuwa mbunge wa Kawe nilihimiza sana watu wapendane. Kwa hiyo nisizungumze sana, niseme tu assalamu alaikum.
Alikuwa ni Mheshimiwa Halima Mdee, ni mbunge aliyekuwa jimbo la Kawe. Lakini tukiacha hapo, tunaenda moja kwa moja kumsikiliza si mwingine, huyu ni msanii anaitwa Hamis, lakini almaarufu kama Mtanga. Alikuwa na yapi?
Kamuzewe. Leo nimepatikana bwana. Leo nimekaa kasiti kambele, mabujiko bujiko. Lakini yote ni kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimefurahi sana kuja maeneo haya na tuko hapa leo hii. Siko peke yangu bwana. Niko na Kapembe. Pembe, wasalimie watu. Salala. Yaani unajua anapoazimishwa Mtume, yani Mtume salamu alaykum alaihi. Mtume anaazimishwa kwa mazazi.
Taratibu sasa huko msikitini, hey, unataka kuondoka na maiki za watu wewe.
Yaani nilikuwa nasema unajua unapopanda midadi ya Mtume salamu alaykum. Mtume unajua anasifiwa ujue. Mtume anasifiwa, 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 we anasifiwa.
Nimekwambia taratibu, tuna mashehe. Hey, wewe umejisahau, unafikiri tuko kwenye jukwaa la CCM au la Chadema? Hapa ni msikitini. Usiwaone watu wamevaa kanzu, kuna fosi fosi hapa. Watu yatakayokukuta sijui.
Jamani, nimefurahi kibinafsi, mimi kama Pembe nimefurahi. Mazazi yake yakiadhimishwa hivi yanaadhimishwa kwa Mtume, na mimi siko peke yangu hapa, nipo na Kingwendu. Hebu naye awasalimie kidogo. Kama kawaida, henyo henyo, tunakulala duniani siku ya Mtume. Tukimaliza hapa kama kawaida, wa muhaya umwe, au sio? Henyo henyo, henyo henyo, Sheikh Suleimani, henyo henyo, umetisha. Hapa tunakula la duniani, huku la duniani, huku Mtume anasifiwa. Mtume asifiwi vipi? Nilipoona maji nikamnong'oneza Sheikh Suleimani, wa muhaya upo? Aliponiambia upo tu, na mimi nikapata nguvu hapo hapo. Kwenye maulidi yapapiki ugali. Chuma cha Mkuranga najua yuko wapi? Kakimbia. Na sijui kama chuma cha Mkuranga dakika mbili mtani wangu yule. Kwa hiyo tuko hapa kwa raha zetu, mambo yanakwenda burudani, raha, mustarehe. Tukitoka hapo tunapata kujua mazazi ya Mtume alikuwaje, raha inakwenda kama hivyo. Lakini kwa kumalizia, siko peke yangu. Watu wengi wanapenda kuzungumza na huyu si mwingine ni Bambo alikuwa na haya. Halo, hapo ni shida. Mimi ni wasifu na leo nimemsifu Mtume na sisi tumeingilia humo humo. Unafanya mchezo nini? Unajua unapomsifu Mtume unapata kazi kubwa sana kama ukijui jikoni kuna nukia na mambo yanakwenda kama yalivyotakiwa. Halo, unaweka pozi kwanza la kujiandaa kupiga maakuli. Halo, pozi kubwa kubwa. Halo, unamsikiliza kama unamsikiliza Sheikh Osmano, kumbe mwenyewe unavuti mambo yako, unatafakari kama leo kutakuwa kuna la mashehe peke yao au mimi nitachanganyikana na maamuma. Unajua kuna raha kuchanganyikana na mashehe. Kwanza kwenye mashehe mnafahamu ukichanganyikana na maamuma kuna wengine wana speedo. Afadhali kwa mashehe kidogo speedo hakuni. Unaweza kuambiwa twende twende kidogo kidogo, kijana wetu huyu, kijana wetu. Unakuta mwingine anatangu kama limao. Unajiuliza nitashibi kweli leo au mtaniletea balaa duniani? Lakini bila shaka leo tutashibi wote, na kitakachobaki tutawasaidia wengine, hakuna shida. Shehe umetishi hasa kwenye muhayo. Mimi nikajua leo bila bilo nilivyoona maji. Shehe wewe, Mungu atukutanishe mbinguni peponi tu pamoja. Najua peponi kule kuna vitu la duniani. Baada ya kusema hayo tu inatosha, si ndio? Na inatosha. Sheikh Suleiman anasema eti nani? JK Osman nazidi kumkariri, manake ananikimbia kimbia. Unajua shehe katika karate, kwa hiyo unajua kuna vitu pale anavikimbia kimbia, lakini nitamkamata inshallah. Anamtaka Mheshimiwa Jakaya bwana. Okay, tumsikilize, sio vibaya. Mheshimiwa Jakaya. Kazi kweli kweli. Mheshimiwa Sheikh Imamu wa msikiti huu Sheikh Suleiman, Mheshimiwa Sheikh Michael kiongozi wa dawa, viongozi mbalimbali, assalamu alaikum. Mimi leo nilikuwa sio mzungumzaji, lakini nikasema katika maulidi kubwa namna hii kwa nini nisitie neno? Maanake akaambia mheshimiwa,
Kija tu hivi ukaondoka, unakuwa hujaacha kitu. Lakini niseme tu kwamba katika kuadhimisha maadhimisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi viongozi wa dini na sisi tunaye kwetu. Eti tuwahimize watu katika kumfuata Mtume Muhammad, suna zake, suna isiyo sehemu moja tu. Maana nilikuwa namsikiliza shehe mmoja anasema suna ameweka sehemu moja tu, kuoa wanawake wawili. Na sisi hapo maudadi. Kwa hiyo suna zake tufuate. Na mimi niseme tu kwamba sio suna tu, bali katika nchi yetu ya Tanzania kuna matukio mbalimbali yanatokea. Kwa hiyo hata leo mkimaliza basi Sheikh Suleiman, Sheikh Othman na Suleiman, ongozeni dua ya kuweza kuiombea taifa letu la Tanzania. Tumeshuhudia matatizo mbalimbali, kuna watu wametekwa, watu wameumia, watu wamekufa na hivi. Lakini mimi nilikuwa rais, najua jungu kuu alikosi ukoko, kila linapotokea anafikishiwa kiongozi mkubwa. Yawezekana sio kiongozi mkubwa, kuna baadhi ya watu wataka kuharibu amani ya nchi ya Tanzania, basi wakafanya tu yale ya kufanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba nimefurahi sana kuweza kunikaribisha na kuweza kuhudhuria katika maulidi haya. Ingekuwa kule mtaani ningesema maulidi oye, lakini hapa nimezoea tu kusema tumswalie Mtume. Tuishie humo, maana watu wengine unaweza ukajisahau ukasema CCM oye, sema karibu na watu wananongwa, nasema unaona nilijua tu. Nchi yetu kama tulivyosema haina dini, lakini viongozi wake wana dini. Basi kwa kusema hayo, niseme nawashukuru sana. Msikiti huu mzuri, hauna matata yote, katiba yake nzuri. Huku bwana hata kina mzee Magoma wafiki. Maana sehemu salama kabisa. Baada ya kusema hayo, niseme niwatakie maulidi njema. Tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wapate kuliendesha vyema taifa hili la Tanzania. Jamani, uongozi kazi, mtalaumu, lakini tunayajua sisi hayo. Hata imamu anajua kuongoza si jambo dogo, lakini ukichaguliwa kuongoza ujue umechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, na wabariki Waislamu wote wanaoadhimisha mazazi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama tulivyosema, nchi yetu haina dini, viongozi wake wana dini. Tunapata kitu gani hapo? Nani aliyatamka maneno haya? Alikuwa ni hayati baba wa taifa la Tanzania. Alizungumza.
Kwanza
Niwaambie,
ndugu zangu, nchi yetu haina dini,
lakini nilipozungumza hivi katika mikutano mbalimbali ya kisiasa kusema sasa
wanazungumza hivi kwa sababu gani? Lakini ni watu hofu, viongozi wa dini na viongozi mbalimbali. Tulipigania uhuru wakati hatuna ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kidini hatuna.
wakina Bibi Titi
Muhammad tulipigania nao uhuru. Kwa hiyo nataka niwaambie, endeleeni kudumisha amani ya Tanzania. Tanzania iko mikononi mwenu.
Na huyu wa mwisho kabisa ni aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametujengea baadhi ya misikiti akatuchangia. Alikuwa mheshimiwa si mwingine Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Alikuwa na haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi kuna mgeni rasmi au nimejiongeza hivi? Mheshimiwa Imamu,
Na kijana wangu Osmani hapa. Wasalamu alaikum. Hiyo nimepatia, si ndio? Nimefarijika sana kuweza kuhudhuria katika maulidi ya Mtume, si ndio? Sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo nimepatia. Unajua ni vibaya kukosea, alafu unakosea unaendelea kukosea humo humo. Kazi kweli kweli. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuweza kuwashukuru na kuweza kufurahi kwanza kwa kunialika hapa. Takbiri.
Na mimi nagongeamo humo humo.
Shehe wangu Suleiman, jambo ulilofanya ni kubwa sana, na waliokuchangia Mwenyezi Mungu awajalie pale walipotoa wazidishiwe kweli kweli. Nina imani wewe Sheikh Usmani umehusika kwenye hili, si ndio? Hebu simama kwanza. Subiri basi mimi nisimame. Haya, njoo nikusubiri. Pole sana. Mungu akubariki sana. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Wewe ni Msambaa.
Tena ni mtani wangu huyu. Ndugu zangu Wasambaa, mmepata hazina kubwa kweli. Mna mtu wa dawa na mtu ambaye ukimwangalia
anaendana na mapenzi ya Mungu na anampenda Mungu huyu mtu, sawa? Endelea kutengeneza Tanzania, sawa? Wafundishe vijana